Nianzie. Ni Kagikuyu wa Murang'a manze, leo nataka nionge story ya nini? Ya Central. Central kitu yenye mnafanya saa hizi si kitu poa. Central kitu yenye mnafanya si kitu nice kabisa. Mnakimbiza aje deputy? Mwache akae pale na mwenye anawatumia the behind of the scene. Hata leo hakuna aje, wachana nimtaje. Zakayo, wachana kutumia watu behind the scene. Ulitumia Ndindi Nyoro masaa ya kwanza. Akashindwa. Ndindi Nyoro alishindwa kugawanyisha Central. Sasa umeamua kutuletea Kindiki atugawanyishe. But let me tell you the truth, the ground is not lying to you. Ground inapenda Gachagua. Na ile kazi yenye ulimnyang'anya ya kumaliza pombe Central, anafaa arudishiwe. Juu saizi pombe zimeshaanza kurudi Central. Vijana saizi wanaleo chakali huko. Wapati job pahali, wanaenda kukunywa pombe. Lakini nani alikuwa ameamua kunini? Kuchukua against pale hivyo. Hawa vijana waweze kupata nini maisha bora pale. Na alikuwa anatuma mpaka mama wako wake aenda ongeleshao vijana mtaani. Lakini we Zakayo, sijui unataka kumwangamiza na ulisema utakuwa unamnini unamkimbiza pahali. Venye nani alikufanyia? Venye Unye alikufanyia ukiwa deputy, ulisema utamkimbiza, hautakuwa unakimbiza deputy wako. But ni high time tuambie kwa nini unamkimbiza. Mumeamua kugawanyisha Central ikuwe kitu ingine. Na Central imeishi kuwa kitu moja. Meru, Tharaka Nithi wote tumeishi kuwa kitu moja, ni Kikuyus. Wameishi kuwa kitu moja. Mount Kenya imeishi kushikana. Lakini ni high time tumeanza kuona kuna magusu wanatumwa kutoka nyuma. Akina Kimani Ichung'wah. Akina Kimani Ichung'wah. Mumeamua aje kutumiwa? Na nyinyi watu wa Central hamfai kutumiwa design yenye mnatumiwa. Mnajuanga tunakuanga kitu moja. But ground ujue ikiamua ni kukukana itakukana. Kimani Ichung'wah. Wewe ni mtu wa Central ama wewe ni wa wapi manze? Sijaiona ukiwa hii design. Unatumiwa aje the behind the scene? Hivyo ndio ulitumiwa ukuje ulete Ndindi Nyoro asumbue Central. Lakini haikuwezekana. Saizi tena ndio hiyo unatumiwa ulete nani? Ulete nani hapa hivi asumbue bado. We Kimani, we ni nani manze? Mimi ndaishi kukuuliza, we ni nani? Unataka usalimiwe na Gen Z ya Central manze? Kiasi ndio uache kusumbua. Unasumbua sana wewe. Central imeishi kuwa kitu kimoja. But wewe sijui, wewe si unalinda Kikuyu. Kikuyu ni Kiambu. Enda ulinde huko. Niliona umesumbua Kimani, lakini ilikushinda because you wanted a governor in Kiambu. Lakini imekushinda. Because Kimani ameonekana ni mtu anafanya kazi bado. Hivyo the way umeshindwa na Kiambu. Sasa umekuja international, usumbue nani? Usumbue Gachagua. Na hii tabia ya kuleta Kindiki ati mgawanyishe Central haitawezekana. Sioni ikiwezekana venye mnacheza hiyo game yenyu. Gachagua ni mtu mwenye ataenda over na ata run over manze. Na Gachagua mimi nakuambia simama as a village boy venye ulisema. We ni village boy. Watu wasikuone wewe ati ni nini. We ndio village boy wa Central saa hii. Saizi hatuna mtetezi mwingine kama si wewe. We ndio unatuangalia maslahi zetu saa hii. One man one vote hiyo tunahitaji Central. Na wewe ndio unafaa uiongelee. Na kama sio hiyo hawa watu walevi, saizi wewe ndio unatusaidia pale. Kahawa saizi imesharudi chini na majani chai. Juu walisema wataishughulikia na sioni wakishughulikia kitu yoyote. Saizi watu wanalia huko. Saizi maziwa, niliacha maziwa Murang'a pande za Kandara inamwagwa. Maziwa inamwagwa because imekuwa cheapest. Na hii maziwa ilikuwa inanunuliwa 50, saizi inanunuliwa 30. Rada ni gani? Ndio hiyo majani chai the same way. Saizi imerudishwa chini. Sijui mnatuambia imekwama Mombasa, haiendi pahali. Hivyo ndio mtaishi kuona migomo Central zikiendelea juu ya majani chai. Wacha nikwambie Prezo penye huko. Mambo yenye unafanya si poa. Wachana kutenganisha Central. Wao ndio walikupatia kura. Na wao ndio walikuweka juu ya meza. Na the same way utawahitaji tena. Saizi unajua unaona hatuna value na wewe. But I'm speaking to you the truth in. Unaona hatuna value na wewe. Saizi tugawanyishe ndio. Lakini unajua the Central kuna kitu moja iloga ya kutoka kitambo. Kuna day tumetumika tumepigana vita ya one versus sijui ilikuwa vote what? Eh? One versus what? Hiyo day tulipigana hiyo vita. Lakini wacha nikwambie hata hiyo yenye unajaribu kuileta Tutapigana na wewe bado. Because the Central, they have never died for anything. Watatokea ile dhuraku dhuraku. Na wewe Gachagua, mi kitu yenye ndakuambia, stand over in your own stand. Mtu asikutetemeshe. Saizi ndio hauna MPs. But in Nairobi mimi naona uko na MPs watatu. Na ama MPs wanakupatia ile moral. Gachagua, usianguke. Watu wa Central tuko behind of you manze. Na tunasimama na wewe until death. Venye inasemekanga, until death do us apart. Hiyo ndio kitu yenye tutakuwa na wewe. Niguo ndakwira Gachagua, mundu ndakarugame nawe ati ndiũĩ kĩ na atumia a gĩcagi. Rekei njarie na inyuĩ kĩndũ kĩmwe ndĩmwĩre. Nĩ high time mũririkane mwana witũ wa gĩcagi. Nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra. O ũrĩa twaugire Uhuru no gaitũ. Rekei let us stand with him. Tumĩre nake nĩgetha tũiguĩke. Haha nĩ ithuĩ tugaga na nĩ ithuĩ tũkoragwo na kura. Rekei tumĩre bara nĩgetha mwana ũyũ witũ aiguĩke biũ. Ndio Riggy G asikike. Riggy G penye yako anafai asikike. Na the ground wameanza kumtenga kabisa. Ni high time ground ikuje, i stand up, i show over. Ma MP si kitu. Nyinyi ma MP si kitu. Nyinyi ni mapepeta tu. Meru bado iko na sisi. Meru, Tharaka Nithi, hao watu wote na Mwea, hao watu wote they are behind of us. Kindiki anatumika tu kiasi. The way venye walitumia Ndindi Nyoro. Unaona mpaka Ndindi Nyoro ilifika pahali akanyamaza. Because aliona kuchapa mtu mwenye amechaguliwa, the king maker of Central, si kitu poa. Mulimchapa, lakini God ako na yeye. Wazee wa Ngema penye muko, kujeni msikize hawa watu, muambie kimbaga kimbaga kenye kiko Central hatuwezi gawanyishwa. Central mmejaribu ya 2022 kutugawanyisha, but it was so hard. Let me tell you, it was so hard. Ruto tukakufa na wewe, but ni high time wewe mwenyewe umetuonesha wewe ni mnyama wa aina gani. Wewe ni mnyama wa aina gani? Ndio nimesema better malaika mwenye hatumjui, better shetani mwenye hatumjui kuliko malaika mwenye tunajua. Because wewe umekuja umetuchocha, ukatuchocha, ukatuchocha. Umetuambia unatutengea, unatutengea. Central maendeleo unapelekanga Nyanza. Let me speak the truth. Maendeleo unapelekanga Nyanza. But Central unatuletea maombi. Hakuna kitu yenye tuko nayo maana Central. Central hakuna kitu yenye tuko nayo maana. Ni maombi tu unatuletea kwa kanisa. Maombi si mbaya, hatuwezi kataa na maombi. Maombi si mbaya. But wazazi wetu, they are crying louder. Wanataka kuona majani chai na kahawa na maziwa zikiangaliwa. Saizi barabara za Central saizi hata hazijajengwa. In fact of all, barabara yenye nimetoka kwetu nyumbani Kandara, the place where I belong, Kandara penye napanga kusimama MCA. Huko hiyo place barabara haijajengwa. Huko wamama wanalia zaidi. Huko ndio unapata maziwa inamwagwa. Because saizi barabara kutoka inakuwa strategy, mvua ikinyesha kunakuwa ni kungumu sana. Na Riggy G akienda kuongea vitu kaa hizi za Central, mnamwangamiza, mnajaribu kumrudisha nyuma. Kwani mtu kuanzia na kwao nyumbani, there is a problem. Let us start at home. East or west, home is the best. Kimani Ichung'wah, penye muko, achaneni waambie ukweli. Kindiki amekuja juzi hapa Kayole. Mumeamua, si Kindiki, Riggy G amekuja hapa hivi juzi Kayole. Hakuwa with any MPs. Because mulimunini, mumemudestroy sana. Hamtaki aonekane pahali. It's just a person. Hamtaki aonekane kabisa. Mnadharawaje kiongozi wa Central? Hajatusi mtu yoyote in Central, but mumeamua kumtumia vibaya. Alishaomba apology Central na Uhuru akaitikia. Ngema community, let us come together. Turudisheni ile Limuru 3, hata ikuwe kama itakuwa iko wapi. Venye ile ingine ilifanyikanga Thika wakati wa Uhuru. Ndio Uhuru akuja apishwe as the nini, mtu wa nini wa Central, Kingmaker of Central. Tupataneni Murang'a, tuko ile kimoja yenye kitu yenye iko in Kikuyu community penye iko.
Tunafai tukue kimoja watu wa Central. Lakini mimi Kimani Ichung'wah ndaishi kukuuliza tu swali moja. Ni nani anakutumia behind the scene? Nani anakutumia behind the scene? Sasa unajua there's something, Kimani, tungekuwa tunaona kutoka kwako the priority. Kuna maendeleo ungekuwa unafanya kwetu wenyu home Kikuyu. But kitu yenye niliona Kikuyu, hakuna kitu unafanya. Wewe ni ukuja huku juu upige Riggy G. Na home kwenyu nyumbani wanakutaka. Angalia ulisimama kwa podium wakakufukuza wakati ulikuwa unatusi Uhuru, wakakufukuza wakakwambia are not something kwao. Saizi bado uko na ile proud ya kuendelea kutusi kiongozi. Huyu ni kiongozi mwenye God amemleta, si ati sisi ndio tulimchagua, ni Saja alimleta na ground imeamua kumkubali because God alimleta. But we Kimani Ichung'wah, wewe sijui ni mkuchu ngapi unalipwa na nini na Zakayo ndio uitikie ukuje utumike design yenye unatumika. Kimani, ndaishi kukuattack mpaka denye utakuja kuitikia ukuwe mtu wa Central kabisa. We si mtu wa nyamu ya ruguru, nduri nyamu ya ruguru, unatumika vibaya. Let me tell you the truth. Ni high time hata Kalenjin watu wenye wako behind us, lakini we mwenyewe unatumika tu vibaya. Kuna venye unatumika na Riggy G lazima nini asikike. Enda uombe Riggy G msamaha tafadhali, penye huko Kimani, enda umuombe ndio tupate maendeleo Central. Juu unaona maombi ndio tutaendelea kuletewa. Tumebakisha miaka mbwegze, lakini hizi miaka mbwegze naona bado kitu yenye tunaletewa tu ni maombi, hakuna kitu ingine tunaletewa. Majani zetu tutaishi kuongea story ya majani na nini, lakini hakuna kitu yenye tunaletewa. Lakini wachana niongee kitu ingine about Central bado. Nataka niongee nini ya Gedho, story ya Gedho, kitu yenye